Hey, Lola.
Endeleeni. Si ulikuwa unaongea auntie? Grandma. Mbona mmenyamaza? Endelea.
Lola, please.
Hapana. Mlikuwa mnaongea kama siko. Sasa nimefika. Sema.
Maskini kama uko na nini ya kuongelelewa? Linda.
Mchana naye azungumze. Hiyo ni guilt.
Lola, please calm down.
Hapana. Hiyo si imeanza jana. It's been going on for long enough. Whether you like it or not, I belong here. Niko na as much right as any of you, if not even more. Huwa mnajionaje?
Watch your mouth, young lady.
Ama utafanya?
Aya, angalia kanitakatandika.
Jaribu.
Oh!
Sio mimi. Fanya kenye unafanya. Fanya kenye unafanya. We will stop fighting. Sasa huyu mjinga atakubali mimi Lola Kambarage is the only daughter of Dylan Kambarage.
Lola.
What? She should know her place. Kila kitu imeandikwa Dylan Kambarage pia ni yangu. Sasa utadu? Fanya basi. Si ndio mimi? Ongea!
Lola.
Lola unaongea. What?
Ni nini? Ni nini mbaya?
Nasikia vile watu wanatuongelesha hapa just because sisi ni maskini.
Mjomba wako ni mtu mzima, sasa utaenda mtafuta wapi?
Leo asubuhi nilienda ile hospitali alikuwa anapata treatment, hakuwa huko. Then nikaenda ile hoteli alikuwa amebook, nikapata vitu zake bado ziko huko. Nashuku kuna kitu mbaya imehappen uncle yangu.
Usiseme vitu kama hivyo, usiseme kitu kama hicho.
Niliongea tena na yule jirani yenu, akaniambia hakumuona akipanda taxi. Kwa sawa. Nikuulize tena, ile siku uliongea na uncle yangu alikuwa amekula anaenda?
Hakuniambia, hakusema.
Ama nikapiga report police station.
Polisi tena?
Eh.
Mr. Dylan Kambarage?
Yes.
Unaandamana na sisi.
Kwa nini?
Utajulia mbele.
Ni kuhusu kupotea kwa mzee Balozi.
Zari, Zari yangu Zari, kanipa Mungu sipokonyeki.